Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi al-Malik ad-Dayyan al-Wadih al-Burhan al-Mawsuf bil-judi wal-ihsan. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala itiyani shahri Ramadan, wa nusalli wa nusallim ala sayyid walad Adnan Muhammad al-makhsus bil mathani wal hawd wal liwa'i wal Qur'an, wa ala alihi wa sahabatihi dhawil himmati wash shaja'an. Warhamillah ala kulli man tamassaka bidinika wa taraka subula ash-shaytan. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah fi sirri wal alan, ay fi kulli makan, wa uhadhdhirukum an dhiya'i al-awqat fa innama al-khusranu fi at-tawan. Wadkhulu fi al-islam kama amara Allahu al-aziz ar-rahman. Ibadallah, afatu'minuna biba'd wa takfuruna biba'dha? Su'alun min ahammi al-as'ila, a'ajizan au jahidan au kaslan. Amma ba'd, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nikuhusieni bila kuisahau nafsi yangu kuihusia juu ya jambo muhimu sana la kumcha Allahu tabaraka wa taala. Ndugu zangu, leo biidhnillahi katika hutuba yetu nitazungumzia kuhusiana na tabia ya baadhi ya waumini ya kuchagua ibada fulani na kuacha ibada nyingine. Huu ni ugonjwa miongoni mwa magonjwa ambayo baadhi yetu tunao ugonjwa huu. Lakini jambo hili la kujichagulia baadhi ya ibada na kuacha ibada nyingine ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala halipendi, analichukia. Wewe baadhi ya aya zikiletwa unasema hizi za kwangu, lakini nyingine zikija unazitafutia watu. Ndani ya Al-Baqara Allah anatueleza, anasema afatu'minuna biba'd alkitab wa takfuruna biba'd, hivi ninyi mliopewa Qur'ani sahihi, usizichukue hizi aya ukazipeleka kwa makafiri. Qur'ani imekuja kwa ajili yetu mimi na wewe. Kama tabia ya kuchagua unayo, usiseme hii aya imeshuka kwa ajili ya makafiri. Mnaamini baadhi ya maneno na mnakufuru maneno mengine. Fama jazau man yafalu dhalika minkum, hivi alipwe nini mtu mwenye tabia hii? Yaani mengine yakija yanakuhusu, mengine unayaacha. Wewe unastahili kulipwa nini? Allah mwenyewe anatoa jawabu, anasema illa khizyun fil hayati dunya. Mtu mwenye tabia hii ya kujichagulia ibada fulani na ibada nyingine anaziacha, ujira wa kwanza asubirie kupata udhalilifu duniani. Lazima utadhalilika. Hivi unamfanya Mola wako aliyekuchagulia hizi ibada kwamba yeye hajui? Au hata wewe ukiwa baba ndani ya familia, mwanao kampa amri mbili au tatu, akakwambia baba, sikiliza, wewe huwezi ukanipangia bwana, mimi nilishafikia umri wa kujichagulia miaka 18, nitafanya moja, haya mengine fanya wewe na mkeo. Utaridhia hilo? Fama jazau man yaf'al dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya. Subiri kwanza udhalilifu hapa hapa duniani. Sasa ndugu zangu, ni mengi ambayo tuna kawaida ya kuacha, tukachagua mengine mazuri mazuri, matamu matamu, mengine tukayaacha. Lakini leo nataka niondoke na watu wawili. Kwanza niondoke na wale watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wamefikia kiwango cha kutoa au kutekeleza ibada tukufu ya zaka. Mnasikiliza vizuri? Wewe mwenye shamba lako, mkulima wewe, hayo mahindi uliolima ukafikia kiwango cha kutoa zaka, ukawa hutaki kutoa. Wewe mfanyabiashara mwenye biashara yako, ukaona malipo mazuri zaidi ni kulipia malipo ya serikali tu. Wakija TRA, watu wa manispaa, basi unatetemeka namna hii. Lakini ukielezwa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, unajifanya kana kwamba wewe husikii. Sasa sikiliza vizuri, mimi jina la kukupa sina na sintokuja kulipata jina la kukuita, lakini nenda katika surati Fussila, Allah anamuita nani? Mtu mwenye uwezo wa kutoa zaka kisha akawa hataki kutoa zaka. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa wailul lilmushrikin, adhabu kali, adhabu kali yenye maumivu. Na wailun miongoni mwa maana zake ni handaki lililopo katika moto wa Jahannam. Ndani ya moto wa Jahannam kuna handaki lipo, wataenda kuingia watu ambao Allah amewaita ni washirikina. Washirikina hawa wameabudia masanamu. Je, washirikina hawa walifanya nini mpaka waitwe washirikina? Nilisema sina jina la kukuita, lakini msikilize Mola wako. Allah akasema alladhina la yu'tuna zaka, wale ambao hawatoi zaka, wale ambao wamejaliwa mali wakawa hawataki kutoa zaka, au mali wamejaliwa wakawa wanatoa kwa ujanja ujanja. Kuna watu wanaleta ujanja mpaka kwenye dini, utafikiri hii dini yeye anayo mamlaka ya kukaa yeye na familia yake kupanga tu. Kapata mali basi kashaikusanya ile zaka, yeye anachokiona cha kufanya kwamba kafanya jambo la maana sana. Ile zaka kama akichukua fungu anaolijua yeye, basi anaweza kapita mtaani watu akawagaia 10,000 10,000 mpaka Kongowe huko, anasema nishamaliza ibada ya zaka. Alokuambia zaka gaiwa hivyo nani? Mwingine naye haangalii ni nani anatakiwa pewe zaka. Madam kashaikamata zaka mkononi, yeye haangalii amuslimun am kafir, awe Muislamu asiwe Muislamu, yeye anachoangalia ni ule ukaribu, labda kwa sababu mfanyakazi wake. Kuna watu wana tabia wanagaia zaka wafanyakazi wao tu. Kuna watu wana magonjwa na madeni huko. Kuna watu wana mitihani mikubwa wanatakiwa pewe zaka, ni wastahiki. Wewe unagawa zaka kwa matamanio yako. Fawailul lilmushrikin alladhina la yu'tuna zaka. Sina jina la kukuita, lakini hili ndilo jina ambalo Allah Ameliona ni jepesi kumuita mtu mwenye tabia ya kuzuia zaka. Niondoke kwenye nukta hii kwa kuelezea fatwa aliyoitoa Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu lamma suila an mani'i zaka, baada ya kuulizwa kuhusiana na mtu ambaye hataki kutoa zaka. Na wewe ndugu yangu ukinisikiliza hapo, usijifanye kama wewe si mtoaji zaka. Jisalimishe kabla roho yako haijatenganishwa na kiwiliwili chako. Mfate alimun min alulama am faqihun min alfuqaha, mfate msomi wa dini ya kueleweshe, usiseme wewe ustahiki. Abu Bakari aliulizwa, kuna watu wapo ndani ya miji yetu wanaswali, wanafunga, kama ilivyo leo. Kuna mtu anaweza akawa anajitahidi, anaswali, anafunga, lakini ni mani zaka, hataki kutoa zaka. Abu Bakari alipoulizwa maneno yake yasikilize, akasema la uqatilanna man farraqa baina salati wa zakati. Mimi Abu Bakari nikiwa kwenye khilafa yangu, hukumu ya mtu anayesali akatenganisha kaona swala ni kitu mbali na zaka ni kitu mbali, hukumu yake huyo mimi nakata kichwa. La ukatilanna, lazima nipigane na mtu huyo mpaka hatua ya mwisho, kwa sababu Allah tabaraka wa taala aliposema wa aqimu sala akasema wa atu zaka, salini na toeni zaka. Wewe vipi unatofautisha? Huyu ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili ni wewe muumini mwenzangu unayenisikiliza, ambaye umeingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaona huna ibada zaidi ya ibada nne tu. Unaswali, umefunga, unasubiri ibada ya kulala na kula. Amemaliza, hana mpango wa ibada nyingine. Mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa kuchagua chagua. Mtu huyu anayeamini haya, kuna mengine mengi ambayo mengine ni ya fardhi anayaacha. Unajichagulia. Almauti yati baghtatan, wewe unachagua ndani ya Ramadhani hii, umauti unakuja ghafla, una uhakika utafika mwakani. Unajichagulia ibada, eti ukishaswali swala za fardhi hutaki kuswali sunna. Mtume anatuambia la tahqiranna min almarufi shay'a, usidharau katika wema wema wowote. Hujui ni wema gani utakao kunusurisha wewe na adhabu ya Allah. Ikhwa, tuache tabia ya kuchagua ibada. Hujui ni ibada gani itamfurahisha Mola wako. Tuache kuchagua ibada ndugu zangu, kwa sababu inaweza ikafika muda wakati unataka kuzifanya hizo ibada, imma kwa mardhi au kwa mtihani wowote, hutoweza kuitekeleza tena ibada hiyo. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa, nahmaduka ya Allah, fasalatan wa salaman ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن هاج في نهجه إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي مرارا وتكرارا بتقوى الله، فإن تقوى الله يوجب الخلود في دار النعيم. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وسامحنا فيما جنينا يا الله، واغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا ومعلمنا ولجميع المسلمين، واكتبنا من الصائمين والقائمين والعائدين والفائزين، وارض اللهم عن الكل يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya aziz ya ghaffar wa aqimis salam.